Katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca siku ya tarehe 19, siku ya Jumanne, mgeni rasmi katika mchezo huo ni Mwalimu Abdelhak Benchikha General. Yeye ndiye ambaye tumempa hadhi ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo kwa sababu nyingi kweli kweli, lakini mojawapo ni kwamba huyu ndiye kocha bora barani Afrika ngazi ya klabu, lakini ni kocha bora wa tatu barani Afrika. Kwa mantiki hiyo, manake huyu anastahili kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Lakini hii ni mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumempa hadhi na heshima ya kuwa mgeni rasmi, lakini sababu mojawapo ambayo tumetufanya tumfanye kuwa mgeni rasmi ni kwa sababu ya mabadiliko ambayo ameyaleta ndani ya timu yetu. Simba hivi sasa inaogopeka kweli kweli. Simba hivi sasa ni tishio kweli kweli. Simba hivi sasa ina uwezo wa kucheza dakika 270 kwa kiwango kile kile. Mabadiliko hayo yamefanywa na Mwalimu Benchikha pamoja na wasaidizi wake. Kwa kuzingatia fakta hizo, imetulazimu kumfanya Abdelhak Benchikha General kuwa mgeni rasmi. Yeye ndiye ambaye atakwenda kuongoza jahazi la mnyama kumgegedua Wydad Casablanca. Huyu Abdelhak Benchikha ni kocha wa viwango vikubwa mno. Ni kocha ambaye tumeingia naye pale Morocco. Kila Morocco ambaye anamuona Benchikha lazima aje kumsalimia kwa unyenyekevu, ndio ujue huyu ni kocha mkubwa kiasi gani. Kuanzia kwenye ndege tunasafiri, wahudumu wa ndege wanampapatikia Abdelhak Benchikha kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Tunafika uwanja wa ndege pale Casablanca, hata foleni ya kukaa, namna ambavyo wanamhusudu Abdelhak Benchikha. Na balaa kubwa ilikuwa ni hotelini na mitaa mbalimbali ambayo Mwalimu Benchikha anapita, wanamuona kama mtu wa ajabu kweli kweli. Kufika uwanjani, wakati Abdelhak Benchikha anaingia uwanjani, wa Morocco wote wakasimama kumpigia makofi na kumsalimia. Huyu sio kocha wa kawaida, lazima tumpe heshima ya kuwa mgeni rasmi. Wachezaji wa Wydad waliacha kupiga picha ya kumbukumbu wakaenda kumsalimia Abdelhak Benchikha. Ndio muone hili ni kocha la aina gani, msimchukulie. Yani sisi wa Tanzania tunayo bahati kubwa ya kumuona kwa macho Abdelhak Benchikha akiwa kocha wetu. Hasa sisi Simba Sports Club tunayo sababu kubwa mno ya kujivunia Abdelhak Benchikha. Haitakuja, sio kazi rahisi kumiliki kocha wa sampuli kama hii Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo tarehe 19, pamoja na kwamba tunakwenda kuiangalia Simba inamfanya vibaya Wydad Casablanca, lakini tunakwenda kumuona Abdelhak Benchikha. Moja kati ya vivutio ni Abdelhak. Hamjamuona nyinyi Abdelhak Benchikha, mtamuona siku hiyo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu yangu mwana Msimbazi, hakikisha unaandika historia yako na wewe ya kuwa mtu wa kwanza kumwona Abdelhak Benchikha akishinda mechi ya kwanza Benjamin Mkapa dhidi ya Wydad Casablanca. Mpaka hivi sasa tuna alama 2 kwenye kundi letu. Wapo ambao wameshakata tamaa, lakini hii leo niwathibitishie tu ya kwamba Simba anakwenda robo finali tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira haya saa 7, ninawathibitishia kwamba Simba anakwenda robo finali insha Allah. Kikosi tunacho cha kutupeleka robo finali, maandalizi tumeyafanya kutosha ya kutupeleka robo finali, na uwezo tunao wa kutupeleka robo finali, na safari yetu ya kwenda robo finali inaanzia tarehe 19 saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tarehe hiyo mnyama anaianza safari mpya ya kwenda hatua ya robo finali. Hayo hivi sasa ina mabadiliko kwenye kila eneo. Simba hii ambayo watu wake wana confidence kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji. Hii ndio Simba ya kwenda kumpelekea moto Wydad Casablanca. Na huu sio moto wa kawaida ambao huwa wanapelekewa watu wengine. Wydad Casablanca tunakwenda kumpelekea moto wa volcano, yaani tunamfanya vibaya kweli kweli. Sio ushindi wa goli moja, narudia, tunakwenda kuwafanya vibaya tarehe 19. Tukipata goli moja, alhamdulillah, pointi tatu hizo wao tunaondoka. Na tarehe 19 tunakwenda kutengeneza njia ya kwenda hatua ya robo finali, na hatua ya robo finali itafanikishwa na kila mwana Simba. Kila mwana Simba hivi sasa ambaye anamsikiliza semaji la Kafu ajiambia kwamba ninao wajibu wa kwenda uwanjani tarehe 19 kwenda kuipeleka timu yangu hatua ya robo finali. Sisi malengo yetu tuliyaweka wazi ni nusu finali na wala sio hatua ya makundi. Ni aibu kubwa Simba Sports Club kushindwa kwenda hatua ya, ni aibu kubwa mno kushindwa kwenda hatua ya robo finali. Tunayo nafasi ya kuifuta hiyo aibu kwa kushikamana kwa pamoja wana Simba wote kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumanne kwenda kuipeleka Simba yetu robo finali. Na Simba ya sasa ni wenyewe imeiona mabadiliko ambayo timu yetu yako nayo hivi sasa kwenye kila nyanja. Timu yetu imekuwa na mabadiliko makubwa. Juzi mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, pamoja na kufungwa, lakini tumetoka uwanjani, tumetoka kwenye banda umiza, kila shabiki wa Simba ana confidence ya kwamba yes, nimefungwa kwa kosa moja, lakini timu yangu imecheza vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kuishia pale pale tulipoishia Marrakesh Morocco. Tunakwenda kufanya wonders katika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Na kazi kubwa ya kila mwana Simba ni kuhakikisha kwamba tarehe 19 anakwenda. Hebu jiulize tu, usipoenda uwanjani unamwachia nani siku hiyo aende uwanjani kwa niaba yako? Kila mwana Simba anao wajibu, anayo haki ya kwenda uwanjani. Wana Simba walitaka timu ifanyiwe mabadiliko, timu imefanyiwa mabadiliko, sasa timu ipo katika ubora wake. Kilichobaki ni sisi wana Simba sasa kuiunga mkono timu yetu ili iende ikafanye vizuri siku hiyo. Twende robo finali, na insha Allah mnyama anakwenda robo finali siku hiyo. Maandalizi yote yako full full, na kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba anayo haki na wajibu ya kwenda uwanjani, asibaki mtu nyumbani siku hiyo. Siku ya Jumanne ambayo ndio siku ya mchezo wetu, hiyo siku ni sisi Simba Sports Club, Jamhuri ya Simba Sports Club tunaitangaza kama ni nusu siku. Ni siku ambayo kila mwana Simba anatakiwa kufanya kazi kwa nusu siku, ili ikifika saa 6 mwana Simba unafunga ofisi, unakwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiunga mkono timu yako. Mnyama Tuesday half day, yani ni Jumanne ya mnyama alafu ni nusu siku, yani kila mtu anatakiwa kwenda uwanjani siku hiyo.